Kuwa hai, lakini ameturuhusu kuwepo leo hapa kwa ajili ya tendo la shukrani. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie unapopewa neema tumia. Kwa nini nasema neema? Kwa sababu hii ni neema kuwepo leo, sio kwamba kuna mtu aliyefanya chochote kuwepo. Kwa hiyo unapopewa nafasi ya shukrani ifanye kisawasawa. Jamani, haleluya! Kwa nini? Kwa sababu kuna wengi ambao walikuwa kama wewe waone siku ya leo hawapo, lakini hata kama wapo, wengine hawajaruhusiwa kuja hapa. Lakini hata kama wapo, wengine hawana hicho kibali. Lakini hata kama wapo, wengine hawaoni sababu. Wewe uliyeona sababu, fahamu hii ni fursa yangu ninayohitaji kuitumia vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba kwa jioni hii ya leo, kwa sababu ni siku ya shukrani, fahamu hivi: kwa nini unamshukuru Mungu? Hebu sema ni kwa nini namshukuru Mungu? Mungu alishakuwekea mpango wa maisha, na huo mpango hakuna anayeweza kuharibu au kuingilia. Mnajua kuna neno moja kwenye kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 2 nasema hivi: najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ndio shetani anaweza akavuruga, hawezi kuzuia. Jamani, haleluya! Kwa hiyo kwa nini tunashukuru? Ni kwa sababu kuna anayeniwazia na kuna aliyepanga mipango ya maisha yangu ambayo hata shetani alivuruga mwaka 2024 na miaka iliyopita, lakini hakuweza kuzuia usiwepo leo. Jamani, haleluya! Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba kwa nini nashukuru, ni kwa sababu yupo ambaye kila ambacho kilivuruga makusudi ya Mungu yalisimama. Na kwa ajili hii jioni hii nina kichwa kidogo sana kinasema kila mwanadamu Mungu alishamwekea mpango mwema. Nimesema kila mwanadamu Mungu alishamwekea mpango mwema. Hakuna mtu aliyezaliwa duniani kwa bahati mbaya wala kuishi kwa bahati mbaya. Kila mtu Mungu alishaweka mpango. Ndiyo maana kabla ya Adamu kuumbwa na mke wake, alichofanya cha kwanza Mungu ni kuweka mpango na mazingira ya mwanadamu kuishi. Kwa hiyo kila mtu kabla hajaja au kabla Mungu hajamleta duniani, kuna mpango kamili alishamwekea. Mwambie mwenzako unashukuru kwa sababu mpango wako uko vizuri. Ndio maana Biblia inasema nini? Twende kwenye Yeremia 29 mstari ule wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Biblia yako naamini na ya kwangu anasema maneno haya: maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Naomba tusome wote. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Jamani, haleluya! Nataka mstari huo tu wa 11. Anaposema najua mawazo, kila unachokiona duniani kimeanzishwa na wazo. Jamani, haleluya! Kwa wale wa uchumi wanajua mtaji mkuu ni aliyetoa wazo na sio aliyeendeleza kilichotolewa wazo. Aliyetoa wazo ndiye aliyetoa mtaji. Anasema maana mawazo, kwa maneno mengine, Kwa maana mipango niliyowapangia ninyi. Anaposema ya amani, anasema maana yake ya afya, ya ustawi wenu. Mipango niliyowapangia ninyi ya ustawi wenu. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa Mungu ndiye aliyeweka mpango, na kama ameniwekea mpango mimi ninapaswa kufanya nini niliyewekewa mpango? Kwa hiyo sikiliza, usifikiri kwamba unapokuwa hivi ni staili yako, ni mpango uliowekwa na nani? Hebu sema na Mungu. Huyu awepo, huyu asiwepo, ni mpango wake aliyouweka, ni mawazo yake. Kwa hiyo unaposhukuru, shukuru kama mtu ambaye yuko kwenye mpango maalum kwa ajili ya kumaliza mwaka na kuvuka mwaka. Haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, ni mawazo ya afya, ni mipango iliyokamilishwa na kuratibiwa na mbingu, ambayo hiyo unahitaji wewe mwenyewe uitafute. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo wanadamu wanatofautiana, kwanza, kitu cha kwanza jua mwanadamu ana sura ya nani na mfano wa nani? Wanadamu wanatofautiana na Mungu kwenye nini?
Kwenye mawazo,
Mbona mwelewe?
mawazo yake.
Kwenye mawazo. Yaani Biblia inasema kila analowaza mwanadamu ni baya. Yaani mwanadamu, hapo ndipo ambapo adui alipiga chenga kwenye mawazo. Ndiyo maana kila unapokutana na mtu ambaye ameharibiwa mawazo, kila anachowaza ni kibaya. Ndiyo maana watu wakubwa wa dunia wanawaza kutengeneza nyuklia za kuua nani? Kwa sababu kilichoharibiwa ni namna ya kuwaza. Ukiona mke ameharibiwa mawazo kwenye familia, hata siku moja hata mwazia mume salama, kila siku anawaza vibaya juu yake. Kwa sababu nini? Anasema mateso hayatainuka mara ngapi? Kwa hiyo unapowaza tofauti na Mungu, kuna vitu ambavyo hutavipokea, kwa sababu Mungu anachotafuta ni namna unavyowaza ili akuwazishe, au mipango aliyokupangia ambayo amepanga juu ya maisha yako, anataka ilandane na yeye, ili anapoachilia baraka, ile mipango aliyopanga na ya kwako zikioana, ustawi usiokuwa wa kawaida unakuwepo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9 anasemaje? Naomba mtu mmoja asome. Isaya 55 mstari wa 5 na wa 8 na wa 9 anasemaje?
Maana mawazo yangu sio mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu,
Sikiliza, maana mawazo yangu sio mawazo yenu, na wala njia zangu sio njia zenu. Endelea.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyoinuka juu sana kuliko nchi, kadhalika na njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu.
Kati ya mahali ambapo kuliwekwa ngome ya vita, yani kamti ya vitu vyenye vita, alafu vimeweka ngome, ni kitu kinachoitwa mawazo. Ndio maana kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 anasema, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mmenielewa jamani? Haleluya. Ila vita vyetu vina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo, kama una tabia ya kushukuru, umezuia vitu vingi kuja kwako. Kama una tabia ya manung'uniko, niliwaambia asubuhi kule juu, manung'uniko huwa yanazuia vitu kufunguka, vitu kuja. Ningekuwa nakueleza vitu vingi nilivyokutana navyo kwenye huduma, ungeshangaa mpaka uzao unazuiliwa kwa sababu ya roho ya manung'uniko isiyoridhika. Manung'uniko ni nini?
Ni roho isiyoridhika, isiyotosheka. Kila saa unaona kwamba wewe hutosheki, unataka kuwa leo hivi, kesho unataka kuwa hivi. Roho ya kutokuridhika ni roho ya manunguniko, roho ya kutokutosheka. Mungu alivyokuumba ni roho ya kumwambia Mungu, sijakamilika, nataka kujikamilisha. Kwa hiyo mawazo yako sio mawazo ya Mungu, njia zako sio njia zake. Anachotaka ni mawazo yako. Angusha mawazo na hiyo ngome ili ushinde vita, maana vita kubwa na ngome kubwa. Nawaza nini juu ya Bwana? Angalia mwenzako, mwambie unawaza nini juu ya mwenzako kule nyumbani. Maandalio ya moyo. Maandalio ya moyo ni ya nani? Sio ya Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Na Biblia inasemaje? Yamtokayo mtu ndiyo yaliyojaza moyo. Kwa hiyo moyo wako kama umeandaliwa na manung'uniko, hakuna atakayekunyang'anya. Kama moyo wako umeandaliwa na mawazo mabaya, hakuna mtu atakayekunyang'anya, maana mawazo yanatoka kwenye moyo. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima. Thermometa, kipimo kinapima. Huyu ni namna gani? Anaweka thermometa, anapima na x-ray yake. Bwana huzipima roho za watu. Jamani, haleluya! Ndio maana Marko 7:21, naomba usome Marko 7:21 mpaka 23, anasemaje? Ndio maana nazungumza na wewe kwenye swala la mawazo, maandalio ya moyo. Sasa umeandaa nini kwenye moyo? Mimi sijui.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
Sikiliza, jamani, tusiende taratibu. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu, sikiliza, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Ndani ya mioyo ya watu. Endelea baba.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Kijicho, Upumbavu.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu.
Yaani unaweza ukaimba kwaya na ukaruka kwaya na ukaimba kwa mbio, lakini kilichowekwa moyoni mizizi yako wewe. Kama mmepishana na Mungu kwenye mawazo, ndio maana Biblia inasema mwanadamu wamejiharibia njia zao duniani. Kwa hiyo Mungu sio ndiye anayeharibu, mwanadamu ndiye anayeharibu. Wewe mwanakwaya unaimba wimbo wa ulevi wakati mwenyewe ni mlevi, unaimba wa uzinzi wakati mwenyewe si unajiharibia njia zako. Maana kila unachosema ambacho hakiko sawa utatoa hukumu siku ya nini? Ndiyo maana Mungu ataleta maneno yote hukumuni, likiwa la siri na likiwa la wazi. Mhubiri 12 mstari wa 14 ataleta vitu vyote. Sasa wewe mwenyewe ndio unajifunga na kamba, wewe mwenyewe ndio unajiharibia njia zako, alafu wewe mwenyewe unajiweka sawa sawa. Mungu na aponye mawazo yako. Mungu na aponye mawazo yako. Siku hii ya tarehe 29 ya kushukuru, hakikisha mawazo yako yameponywa, ili unaposhukuru wazo la Mungu lipate nafasi kwenye moyo wako, ili anachowaza kilandane na wewe, utembee na yeye ambaye ni uhai wako, ambaye ni nguvu yako, ambaye ni mamlaka yako. Unaposhukuru lazima utambue hivi unaona nini wewe unakuwa na watoto wana akili ambao wako nyumbani, lakini yule mama aliyezaa yule mtoto kwenye lalala hivi anajisikiaje? Una sababu ya kushukuru kwa ajili ya watoto wako unaowaona wako nyumbani. Wengine, kuna wengine wamezaa watoto wakiwapeleka shule hawaendi, wamegoma kwenda shule. Unapeleka hela, unatoa hela, hawasomi.
Kwako, wakati wenzako wanatafuta hata wa kuchonga wa mti hampati. Jamani, haleluya. Tabia ya kutokuwa na wazo la Mungu. Unapokuwa na wazo la Mungu, kila mtu unamhesabu kwamba ana mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Lakini unapokuwa na wazo la Mungu, ukiangusha ngome, inawezekana hiyo ni vita Mungu ameileta kwako kama pito. Ili ufaulu kwenye hilo pito, usiangalie kinachotendeka, ila muangalie Mungu aliyekupa. Umshukuru Mungu katika udhaifu, ili Mungu apate kuonekana, Mungu apate kujitukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hawezi kujitukuza kwenye manunguniko. Hawezi kujitukuza kama hujaona Mungu alichofanya kwako. Kwa hiyo lazima mawazo yako yaangushwe. Mwambie mwenzako, angusha ngome ya mawazo. Jamani, haleluya. Mwambie achilia. Mwambie achilia. Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari ule wa 10 na wa 11, shetani anakamata fikra zako ili usisamehe apate kukushinda. Kuna watu wamebeba mavitu moyoni, hawataki kusamehe, na wengine mbaya kabisa. Swala la kusamehe na kuachilia ni shughuli, na ujue vitu vingi vya wapendwa vimetoka kwenye wamepeana, wamepeana, wamekopeshana. Ninakwambia kuna vitu. Ngoja niangalie na jicho moja ili nisiangalie na mawili. Yaani mabifu ya we, acha kiburi wewe. 2025 inakusubiri pale. Malizia mambo hapa. Samehe, achilia. Mawazo ulionayo ya kutokusamehe, ni msamehe kabisa. Sikiliza, aliyejiwekea kama ni wewe. Mwangalie mama, mwambie aliyejiwekea kama ni wewe. Mbona mwambie? Mbona mwambie? Mwambie uliyejiwekea kama ni wewe. Kwa hiyo kutokusamehe maana yake umejiwekea fence ya kutokushinda. Na ndio maana watu wanasema toka shetani, anasema sitoki. Wewe hujaona watoto wasikia wanena toka kwa jina la Yesu aliyehubiriwa na Paulo. Mapepo yakasema hawa wana uhalali kweli. Akaanza kuangalia moyoni. Akaanza kuangalia maandalio ya moyo. Wakakuta kumbe maandalio ya moyo ni ya kuhani mkuu. Wao wanajitegemea kwa sababu walienda kwenye mkutano kama wakaona Paulo akikemea sema toka kwa jina la Yesu aliyehubiriwa na Paulo. Wakasema Paulo tunamfahamu na Yesu tunamjua. Ninyi ni nani? Wakatoka pale wamevuliwa na nguo. Ndio maana kila wakati unashindwa. Moyo wako uliwekwa mama, uweke neno, sio watu, sio kutokusamehe. Ondoa hayo mawazo, weka neno. Na wengine huko mnaokutana nao, ndio maana unakuta mwingine anachukua Biblia anaweka kichwani. Biblia inasema neno langu nimeiweka moyoni. Moyoni hujaweka, unaweka kichwani. Hiyo Biblia imeandikwa ni ya maji yako. Haya, mwingine ananunua na redio, anaweka redio na kesha na Safina. Yaani tangu jioni na kesha na redio sijui nani. Kesha nazo, hiyo ni redio, sio moyo. Kama moyoni kuna ukorofi, toa moyoni. Acha kuweka vitu tofauti. Ondoa mawazo uliyo nayo. Yaani Mungu akisema shughulikia mawazo yako, angalia moyo, unaangalia mafuta yako. Na ndio maana unakuta kuna pochi za wamama wengi zina mafuta, zina chumvi, zina fruto, zina maji. Huyu aliyetoa maji hata hamjui, huyu aliyetoa mafuta hajui, huyu aliyetoa fruto hajui, misingi yake hajui. Anatembea na vitu asiyojua misingi yake. Kilichoharibiwa ni mawazo. Mwangalie mwenzako, mwambie anza kushughulikia mawazo. Anza kushughulikia ngome iliyo kwenye mawazo, na hivyo vilivyokaa moyoni viondolewe, shukurani ipate mahali pa kukaa. Yaani ukishukuru kwa mtu ambaye ameshaandaa moyo na mawazo yake yamepona, aisee, unaingia 2025. Biblia inasema hivi, umemvalisha mwaka taji ya wema. Kumbe kuna taji ya miiba na kuna taji ya wema. Zaburi ya 65 mstari wa 11, umeuvalisha mwaka taji ya wema na mapito yake yadondosa unono. Unakwenda kuvalisha taji mwaka, Usivalishe na maneno, valisha unaandaa moyo. Tunaingia kwenye maombi ya shukrani. Lakini kabla ya shukrani lazima toba kwa ajili ya mawazo na moyo. Yaani ufanye toba ya kwako mwenyewe, maana Yoeli alisema rarueni nini? Mioyo wala sio mavazi. Kuna watu wanahitaji mioyo yao ishughulikiwe. Yaani mama unaumwa sio kwa sababu unaumwa. Moyo. Mawazo. Ndio maana sasa kinachoniua ni mawazo. Kwa nini anakuua? Umepishana na mawazo ya Mungu. Anasema na mawazo unayowazia ni mawazo ya amani. Wewe kinachokuua. Mwangalie mwenzako, mwambie kinachokuua. Yaani kuna watu wanajiwazia kuliko kawaida, na Mungu alishasema ninawakuwazia mpango niliokuwa ni mpango wa amani. Lakini kuna mtu anasema, yaani kinachoniua ni mawazo. Mawazo yanatoka wapi? Kaangalia hayo mawazo yameshapitishwa siku nyingi, yuko porini, hayuko kwa Bwana. Mungu na akusikie jioni hii katika jina la Yesu. Mungu mawazo anayokuwazia ni mawazo ya amani, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Yuko hapa, hajawahi kubadilika. Kwa nini tunashukuru? Kwa sababu mipango aliyonayo juu yetu ni mipango ya amani, ni mipango ambayo imeandaliwa. Utengenezi cha kwako kipya kilishaandaliwa, ni wewe kuvaa na kuingia kwenye mpango, ukae kwenye mpango na wazo la Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa neno lako, asante kwa sababu umesema nasi. Mungu, sababu kubwa ya kukushukuru ni mipango unayotuwazia na namna unavyotuwazia mambo mema. Hakuna mwingine anayetuwazia unavyotuwazia, maana kama kuna mwingine angetuwazia tungekuwa tulishamalizika. Shetani ametuwazia mabaya, wanadamu wenzetu wametuwazia, wazazi waliotuzaa wametuwazia vibaya, mama na mke na watoto na baba ametuwazia vibaya, amemwazia mke vibaya, amemwazia mume vibaya, na walisema kitakachonitenga ni kifo. Pamoja na kifo wamewaziana vibaya. Baba wa rehema, tuko mbele yako jioni hii, tunaomba msaidie kila mmoja aweze kuangusha ngome ya mawazo, ili mshukrani anayokuja nayo mbele yako, Mungu wa rehema, imwezeshe kuvuka mwaka kwa wazo la kwako, kwa mipango ya kwako, kwa ratiba ya kwako, ili vikao vyote shetani alivyokaa kuzimu kwa ajili yetu, kuweka mipango juu ya mwaka, kuweka mpango juu ya majira, kuweka mpango juu ya kule tunakoelekea, ipate kuvunjika na hiyo ngome ya mawazo iweze kuanguka katika jina la Yesu.